Okay, ni kweli sawa eh? Kuokoka unajua hizi haya ni mabishano tu ya dini eh? Yaani ile mnajaribu kushindana dhehebu fulani na dhehebu fulani, na haya mara nyingi yanawachelewesha watu yaani hapo utaona kabisa kuna mashindano ya nini, ya udini. Lakini ukirudi kwenye maandiko, kwa mfano ile andiko aaminie na kubatizwa ataokoka, maana yake nini? Ukishaamini na ukabatizwa unaokoka. Sasa ni nani ambaye anaamini na kubatizwa akiwa amekufa? Kwani unabatizwa ukiwa umekufa? Kama ataokoka maana yake nini? Akishaamini akabatizwa ataokoka akiwa hai, sio akiwa amekufa. Okay. Kwa maana nyingine ni hivi, kwanza kuokoka lazima ujue ni neno kutoka kwenye uokovu. Uokovu ni kazi ya msalaba. Ukisema hamna kuokoka duniani, unasema Yesu alikufa bure msalabani, kwa sababu kuokoka ni kuhama kutoka kwenye nuru kuja kwenye giza. I mean kutoka kwenye giza kuja kwenye nuru. Huko ndo kuokoka. Kwani huwezi ukakaa upande wa Mungu tu mpaka ukafa? Kwamba leo umeokoka kesho hujaokoka? Hapana. Unaweza ukaokoka jumla mpaka unakufa. Alafu haya maisha ya wokovu, unaokoka leo umeanguka kesho. Huo sio wokovu. Huo sio wokovu. Ndio maana kuna watu, yani kuna watu aina mbili. Kuna watu waliookoka na kuna watu wanaosema wameokoka na hawajaokoka. Ukiokoka maana yake ni nini? Maisha yako yote utaishi utakatifu, yani utaishi upande wa nuru, upande wa Mungu. Sasa kwa sababu watu wengine wanawaaminisha watu kwamba oh, hauwezi ukaishi maisha matakatifu tu, ndo wanasema sasa hamna kuokoka. Kwa sababu ukikataa hamna kuokoka duniani unamaanisha kwamba sisi ni waku, yani leo tupo kwa Mungu, kesho kwa shetani, kesho kwa Mungu, kesho kwa shetani, kesho kwa Mungu, kesho kwa shetani. Hatuishi hivyo. Sisi ni Wakristo. Ndio maana tunaitwa Wakristo. Maana yake kama wewe leo ni Mkristo, kesho ni Mkristo, kesho ni mshetani, ni Mkristo, kesho ni mshetani, hapo ndo utasema hamna kuokoka. Tukianguka kwenye dhambi, kwani tunarudi kwenye nuru, kwenye giza? No, kwa sababu kuna nini? Kuna neema inayotubeba, tunatubu. Ndio maana kuna msalaba. Tukitubu tunaendelea kuwa sawa na Mungu. Mtu ambaye hajaokoka ni mtu anayeishi kwenye mfumo wa dhambi. Mtu aliyeokoka ni mtu ambaye sio kwamba hafanyi dhambi kabisa, lakini hata akifanya dhambi anaumia ndani yake, anatubu, anasamehewa, anaendelea na maisha. So ukikataa kuokoka, hiyo ni shida, shida nyingine, kwa sababu hata kwenye zile notes kule zilisema kuokoka, japo kwa ule mwalimu hakusema kuokoka. Mimi si nilizisoma hizo notes, na ukifuatilia Biblia inatumia neno kuokoka, kuokoka, kuokoka mara kibao. Kuongoka ni kwa nani yule? Kwa Paulo. Kwa sababu ipi? Yeye hakuwa Mkristo, alikuwa Myahudi. So kama wewe ni Mkristo, umezaliwa kwenye familia ya Kikristo, unaokoka. Kama umezaliwa kwenye familia ya dini nyingine, unaongoka kwanza, afu ndo unaokoka. Yaani unahama kule kwanza ndo kuongoka, alafu unakuja unaokoka kuingia kwa Yesu.